Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Yusuf DA-WAA, tunawakaribisha tena katika DA-WAA MITAANI. Leo tukiwa katika mji mkubwa kabisa, mji wa Matuu kama mnavyoona, na lengo na madhumuni ya kuja katika mji kama huu ni kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa hivyo
Kristo tofauti chao, tofauti ya Mkristo na Muislamu ni chao. Je, Muislamu niwikie Yesu? Mkristo niwikie Muhammad? Mkristo niweze Qur'ani chao? Nundu pe na ngewa syethaa siendee sya kana Muislamu na Mkristo maikwatiania. Kindu cha mbe ati Qur'ani yasya Mkristo wa muwa ukathie tune. Isi sindu syĩ nthini witu. Kwa twaumaaluka nza twendaa kwikia wasi Uislamu wasĩtie ata kwikala na Mkristo wikalaite nake ata sindu sya muthemba usu. Yu twaumaaluka nza twithe twina neni nenu. Yeah. Ti kwa uthuku.
Ti kũthũku.
Ti kwa uthuku.
Na iliyo kulya ĩ. Na yu nake mũndũ atesĩ ni niwĩsĩ nye nĩ Mũkristo.
Nĩsĩ wĩ Mkristo ya.
Kristo ĩ. Na kwa yu ndĩsĩ ni sheria sya ndini ya Ya Uislami.
Ya Uislamu.
Ti sawa. Na ndiamanya mĩao yasyo. So ndio ũndũ ũla ndonya ũweta, lakini nĩ Islamic nĩ ĩkĩaa kyaũ? Nĩ ĩkĩaa Ngai o tondũ Mũkristo nake ũĩkĩaa Ngai.
Okay, kindu cha mbee katika Uislamu nitwithaa twĩsĩ kana Ngai ni ũmwe na Kristo methaa mesĩ kaĩ Ngai yivo, lakini tavika vaa va Muhammad nitwonaa Kristo tambĩĩa ũtaanĩsya tũtaanĩasya vau kwa Ngai tũi nũndũ ithuothe twombiwe nĩ Ngai. Mukristo ombiwe nĩ Ngai, Muislamu ombiwe nĩ Ngai, lakini kuikia kwa Muhammad tavika vau ũtwĩaa twĩna he mĩkĩo tĩitũtaanĩsya. Thĩna witũ nũũ twĩthaa tũyĩkũlya ĩ nũndũ Ngai ũla watumie Yesu nĩ tofauti na Ngai ũla watumie Muhammad, kana Ngai ũla watumie Muhammad nĩ tofauti ũla watumie Yesu na ũla watumie Mose. Nĩkĩ twavika kwa atume tũkaa twataanĩsya na Ngai witũ nĩ ũmwe? Nĩkĩ twikethiwe nĩtha nĩ makanisa tithe nĩ kanisa ĩmwe, Aislamu na Kristo tukathaitha kanisa ĩmwe, nĩtha mũsikiti tithe na mũsikiti wĩva tukalika mũsikiti nĩ ithyonthe? Nĩkĩ kwokie tofauti ya Mkristo na Muislamu na Ngai nĩ wĩana? Thĩna waumĩlĩile kwĩthe kwĩna mũsikiti na kanisa. Hey.
Thĩna no thĩna ĩ nĩasya kwa mũndũ ũla ũkũelewa vai thĩna wĩvo. Thĩna ũla wĩvo no tofauti ya kũlea kũeleanwa. Kũlea kũelewa mũĩkĩĩo wa ndĩni ĩno na weno ĩngĩ. Ti sawa sawa. Ĩ nũndũ yu ũkasisya Kristo etha tũaminiaa kana Ngai no ũmwe na we watũmbie Islamic na Kristo. Kĩla tofauti itũ na kĩla tũtamanyaa no kĩndũ kĩmwe na no kĩndũ kĩnini. Tofauti no nzĩa ya ni mũĩkĩĩo waku wa Islamic na Kristo. Nũndũ tofauti waelesya waasya no ni mũtũme. Waasya etwa ta Muhammad. Na itũ yĩthĩa tena tofauti ya atũmwa na aya angĩ. Lakini kĩeleelo nĩ kyaũ?
Okay, kitu ambayo tunajaribu kujiuliza na kaka yetu, Mungu ni moja. Kuna Waislamu na kuna Wakristo, kuna Muhammad na kuna Yesu. Kwa nini kuwe na Wakristo na Waislamu wakati Mungu wetu ni Mungu mmoja? Je, tofauti najiuliza, hii shida ni Muhammad na Yesu wamelete au ni mimi na wewe Mkristo?
Sasa
Thina wethiwe wikuo wa kanisa na musikiti ni Yesu wokia we na Muhammad umatwambeisie kana ninye naku?
Wĩsĩ nye kuma tene ve kĩndũ kĩmwe ndaamanya nĩ kwĩtha inzomaa Bibilia ngona kwa Yesu aĩ na atũme make na I think ndiĩsĩ kaa katika Islamic ve ĩvuku ĩngĩ yĩatĩĩawa yonanĩtye katika atũme angĩ na kiongozi ũngĩ woo.
Swali nzuri. Anauliza, je, katika Ukristo kuna Yesu na alikuwa na wanafunzi wake na kuna kitabu cha Biblia ambayo wanafuata. Je, katika Uislamu kuna kitabu kingine ambayo mnafuata? Hebu hivyo ite wa Quran, the last revelation. Hebu nimuonyeshe. Hiyo ndio Quran. Hizo ni wa Quran. Wa mile Quran ino yu. Ngali mwene Kiarabu. Ngali mwe Kiswahili. Pe ngali mwe dha Kiarabu na Kiswahili be Kikamba na Kikuyu na Kisungu. Sa kila lugha sivo, lakini original text ya Kiarabu ya mutumu wanena yivo. Olondo Yesu ndanena Kikamba.
Yesu ndaneena Kĩsũngũ, aneenaa kyaũ? Kĩbrania. Kana tiw'o? Kwoou lugha ĩla mũtũmwa Muhammad waneenaa nĩ Kĩarabu na Qur'an nĩ Yesu. Vaa ve na Bible. Nĩ Yesu. Ĩsu ya kwenyu. Ĩsu ya kwenyu. Yu thĩna witũ nũũ? Muhammad aĩ Mũislamu. Vu vai thĩna. Kana tiw'o? Yesũ aĩ wa ndĩni yĩva? Twĩmantha thĩna wa Mũklĩsto na Mũislamu. Nĩkĩ twĩthaa twĩ na nyũmba ĩmwe ya ũthaithĩa? Netha kanisa ithyonthe twathi kanisa nũ Ngai nĩ ũmwe. Netha nĩ mũsikiti ithyonthe twathi mũsikiti, netha nĩ Ngai nĩ ũmwe. Thĩna waumĩie va? Muhammad aĩ Mũislamu. Nake Yesũ aĩ wa ndĩni yĩva? Tamina ũmanya ndĩni syoo, tũmanya thĩna nĩ Mũklĩsto na Mũislamu, kana nĩ Yesũ na Muhammad. Shida iko wapi kati ya Muislamu na Mkristo? Muhammad aĩ Mũislamu.
Nake Yesũ wenda ũmanya aĩ wa ndĩni yĩva?
Wenda ũmanya ndĩni syoo.
Nye katika syĩndũ ila nasoma katika Biblia nonaa Yesũ aĩ Mũkristo.
Yesu aĩ Mũkristo. Hey, hapa ndio tunajaribu kuangalia kati ya Mkristo na Muislamu, tatizo haswa liko wapi? Shida iko wapi? Kwa sababu leo kuna msikiti na kuna kanisa, kuna Muislamu na kuna Mkristo, kuna Qur'ani na kuna Biblia, na Mungu ni mmoja. Swali, Muhammad alikuwa ni Muislamu, haina shaka. Ndugu yetu asema Yesu alikuwa ni Mkristo, na bila shaka utamjua mtu ni wa dini gani kupitia matendo. Kuna mwimbaji mmoja kule Tanzania anasema, "Utanitambuaje kama nimeokoka? Matendo." Kwa hivyo matendo ya mtu tamjulisha huyu ni mtu wa aina gani. Hivi kwa mfano, ukimwona mtu kawaida yake anapiga tai yake siku ya Jumapili, anaekelea Biblia hapa, anatembea polepole, "Kutembea na Yesu, mimi napenda," anaingia kanisani, anakuwa dini gani huyo?
Huyo ni Mkristo.
Na ukimwona mwingine kawaida yake kama vile leo Ijumaa anapiga kofia yake kama hii ya kwangu na kanzu yake nyeupe kama hii, anaingia msikitini pole pole, peperu peperu, kokoro kokoro, atakuwa ni mtu wa dini gani huyo?
Huyo ni Muislamu, unajua.
Ala, kumbe Waislamu wanaabudu wapi?
Waislamu wanaabudu kwa Muslimu. Kwa msikiti.
Kwa msikiti.
Kwa msikiti.
Na Wakristo wanaenda wapi?
Makanisani.
Swali kuu, katika hizi nyumba mbili, Yesu alienda wapi?
Katika hizo nyumba mbili, hapo sitakuambia sana sababu naonanga katika vitabu Yesu akisemekana alikuwa kwa kanisa, alikuwa hii, lakini unaonyeshwa alikuwa kwa kanisa nchi fulani, alienda ingine, lakini haionyeshwi ni kanisa gani.
Na hiyo ni kwa film, ni kwa movie, si ni kweli, eh? Je, Biblia unaamini?
Biblia? Naamini sababu hiyo ndio inanionyesha njia yenye na.
Asante. Sasa leo tutaangalia Yesu kwa mujibu wa Biblia. Weka mambo ya movie kando. Yesu kwa mujibu wa Biblia aenda kũthaitha nyũmba yĩtawa ata? Kwanza nipigie kitabu cha Mathayo 11:29, Mathayo.
11:29 Mathayo.
Ndio.
Inasema hivi, "Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo."
Kĩndũ kya mbee, Yesũ etwĩa twĩvundĩsye kwake. Tũmũatĩĩe Yesũ. Kwoou nyie nĩ naku twamina ũmũatĩĩa Yesũ, twĩa twatw'ĩka anafunzi ma Yesũ. Kana tiw'o? Mwalimũ witũ ethe ĩ ũ?
Yesu.
Yesũ athaithaa nyũmba ĩva? 4:16, kitabu cha Luka, anza 14.
4:16, 4:14. Inasema hivi, 4:14 kitabu cha Luka. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye Bwana Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Wĩ Mũkamba? Desturi nĩ Kĩswahili. Desturi nĩ kyaũ kwa Kĩkamba?
Nĩ mwelekeo. Kana kĩthĩo kya.
Kĩtawa kĩthĩo. Kĩthĩo, kĩthĩo. Kĩtawa kĩthĩo na Kĩkamba. Maandĩko ma Mbaĩ measya, o tondũ waĩ kĩthĩo kya Yesũ, aendaa ũthaitha no. Sinagogi ĩ kyaũ?
Sinagogi ndyĩsĩ kyaũ.
Aha. Sinagogi ndwĩsĩ kyaũ? Onakwa ndyĩsĩ kyaũ. Lakini msema kweli nĩ kyaũ? Nĩ Mbivilia. Nenda ũmũnenge asome we mwene, na ũimwonia vala vaandĩkĩtwe ĩ. Ala maandĩkie Bible, maandĩkie matongoesw'e nĩ Veva Mũtheu. Matwĩa sinagogi ĩ kyaũ kwa Kĩswahili? Soma mwene.
Underline ya juu.
Kuteremka sasa.
Hapa juu.
Sinagoge, sinagoge, msikiti wa Wayahudi.
Katũngĩlĩla ĩngĩ.
Sinagoge, msikiti wa Wayahudi.
Ala. Wale walioandika Biblia Wakiongozwa Roho wa Mwenyezi Mungu, ili mimi na wewe tusiongeze tusipunguze. Wakatuambia sinagogi kwa Kiswahili maana yake ni msikiti wa kina nani?
Wayahudi.
Yesu alikuwa Mkamba?
Hapana.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Yesu alipokuja kaingia wapi?
Kwa hiyo msikiti.
Na ukimwona mtu akiingia msikitini kama kawaida yake anakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni Unaona sasa?
Alikuwa Islamic.
Unaona sasa eh? Na tumesema sisi ni wanafunzi wa Bwana Yesu. Inafaa tumfuate nani?
Fuata Yesu.
Na tukimfuata Yesu tutakuwa kama nani?
Kama yeye.
Kwa hivyo Yesu anataka uwe nani?
Anataka uwe ni Muislamu.
Uko tayari?
Na atakuwa tayari.
Hata saa hii. Si unaweza kuwa uko tayari?
Hapana, si saa hii.
Kwa hivyo kakangu nafikiri ashaona kwamba dini ya Bwana Yesu na ya Muhammad ilikuwa dini moja, sio dini mbili tofauti, dini moja. Kwa hivyo tofauti ni mimi na wewe, lakini sio Muhammad na Bwana Yesu. Wote dini yao ilikuwa ni moja. Dini ya Yesu ni moja, ya Muhammad ni moja, ya Uislamu. Wote walikuwa na msikitini. Unaposoma Qur'ani pia Yesu Muhammad alikuwa na msikitini. Na kinu chambe ithi ta Islam yetu mwikie Yesu. Yesu aye mutume wa Ngai. Nebuku ye wanengiwe ibuku ya Injili tuyikie. Ndo amutu kama Muislamu utamwikie Yesu. Mundu katika mĩao ya Kiislamu yonthe ni kuikia mitume yonthe ya Ngai. Kwa hivyo sisi tushakufikishia, anasema anaweza kuwa tayari kufuata Uislamu lakini sio saa hii. Kwa hivyo sisi tumefikisha, tuiwa ati ndukalasimithye mundu kwatia Uislamu. Lakini wamina mutabia aswanie we mwene nyibani na maandiko yanona na ile kwikata kusakwa kana kiata.
Nundu no w'o nĩ ivuku yĩva. Thĩ nĩ kwĩthĩwa syĩndũ ila mwaete ndiĩsyĩsĩ. Na nĩsyo nooka ũmanya oyu namanya kana Yesu ndaendaa kanisa, naendaa mũsikitini.
Ala. Kaka yangu ni mzuri, anasema ile kitu ambayo umeleta hapa ni kitu nzuri. Sikuwa najua. Imani yangu najua Yesu alikuwa anaenda kanisani. Lakini leo nimejua Yesu alikuwa anaenda na iki wewe ngutavya ati ni nasiwe ni Mkristo. Numite Kitui. Nasiwe ni Mkristo. Naenda New Apostolic Church. Naye mwini wa kanisa mwene kanisani. Na inithasia ti kwina, na inithasia kanisani. Miaka 6 nthukumite kanisa. Lakini naamini kumanya kumbe katika Bible waamini miatia nesa vyu vyu. Ikala na asungu atia Bible nesa vyu. Kana na ũla kũsomea ekala nthĩ usome nesa. Ona wekia ngovia wikie kanzu na ithi msikitini. Ute mũtavie mundu. Ute mũtavie mundu. Lakini ndu mwika uwe totose ibinda yitu tuke kunzia tumutavie. Ĩĩ nĩ kandu ketsothi.
Bibilia ĩsyokaa ĩkatwĩa kana taa nĩ kũkosa ũmanyi. Ti sawasawa? Yu ũmanyi nĩw'o mwaete, nĩ kwĩtha tũyĩ naw'o.
Kabisa, anasema watu hupotee kwa ajili ya wajui maandiko. Ni andiko ya Bwana Yesu 22, 20 na ngapi? 29 kitabu cha Mathayo. Yesu anasema mwapotea kuwa mjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa hivyo kakaangu ni mzuri sana, Mungu akujalie na wewe uwe katika sisi, na wewe pia Mwenyezi Mungu akujalie nuru uweze kufahamu Uislamu inshallah taala, kwa kuwa sisi hatuwezi kumuongoza yote isipokuwa amtakaye Allah tabaraka wa taala. Kuna kakangu, acha nikuje hapa, naona kakangu biashara hapa inanoga polepole tu. Hey, kaka, habari yako?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Isaac, na wewe?
Mbenja.
Mr. Benjamin. Wewe ni Mkristo? Kanisa gani?
Catholic.
We, Roman Catholic. Nasadiki kwa Mungu Baba. Watu wazuri sana hao. Je, uko na swali ungependa kuuliza pengine Waislamu kuhusu dini yetu, chochote kile ungependa kuuliza, una ruhusa ya kuuliza.
Kwa saa hii si.
Mimi na swali moja tu ya kuuliza. Muhammad, ushasikia habari zake?
Namsikia tu. Sijafuata sana.
Hujafuata. Je, ile message Muhammad alipatiwa na Mwenyezi Mungu ailete ishakufikia? Hata siku moja? Ushaona Qur'an katika maisha yako?
Nini?
Qur'an, ile kitabu cha Uislamu. Hujaona? Salala. Hii ni hatari sana. Sasa leo nataka nikupatie just one verse. Andiko moja tu ndani ya kitabu cha Qur'an. Alafu uniambie hiyo message hiyo vile umeisikia. Ushaisikia mahali pengine? Quran sura ya 3 aya yake ni ya 45. Hii ndio kitabu cha mwisho, the last revelation ambayo imeteremshwa kwa Nabii Muhammad. Vitabu viko vinne ambavyo sasa tunaamini. Kuna Torati, kuna Zaburi, kuna Injili na kuna Quran. Hii ndio kitabu cha mwisho. Sasa sikia Muhammad anaambiwa atuambie namna gani? Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yaani hiyo ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ukisoma Qur'an unaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, ndio?
Kikamba.
Tutakuja kwa Kikamba.
Kumbukeni aliposema malaika,
Lilikana ila malaika maisye atĩĩ, ewe Mariamu,
e Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Ngai nũkũnenga ndeto nzeo
za kumzaa mtoto bila ya mume,
ya ũsyaa kana vate na mũndũũme.
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Lakini kũsyaa kwaku ũkasyaa kwa ndeto ya Ngai ĩla Ngai ũkakwĩa ũsyae ũkasyaa ũte na mũndũũme. My question is, katika mavuku ala wesĩlie onthe waona vandũ wĩtwe Mariam asyaie kana ketawa Yesu ate na mũndũũme? Nĩwĩkĩĩe ũu? Kwoou ndeto ĩ Muhammad wanengiwe nĩ Ngai nĩ yaw'o?
Ni yawo.
Nũndũ Ngai amũtavya atĩĩ Mariam akasyaa kana vate na mũndũũme. Wamĩwie kyaũnĩ?
Bibiliani.
Kwoou nĩ ndeto yaw'o vyũ. Ala, anasema hii message ya Muhammad ni ya kweli kwa sababu hao maneno ameyajua ni ya kweli na nayaamini. Sasa huyu Muhammad baada ya kuwa amepatiwa maneno ya kweli, anaambiwa na Mungu atuambie nini? Qur'an sura ya 7 aya ya 158.
758.
Sasa maneno ya Muhammad matamu mazuri na ashayakubali yako sawa. Sasa hii message Muhammad amepatiwa tuletee. Anaambiwa tuambie namna gani? Ehe.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu. Anaambiwa waambie nani?
Watu.
Na mimi ni nani?
Ni mtu.
Na wewe?
Ni mtu.
Kwa hivyo mimi na wewe na hawa tunakuwa sisi ni Sasa Muhammad anaambiwa nini?
watu.
Sema waambie watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Tuwaambiwe sisi watu, Ala, Nabii Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu Kumbe mtume wako ni nani?
wote. Muhammad.
Kuanzia saa ngapi?
Saa hii.
Ala, kwa hivyo kuanzia saa hii mtume wako ni nani?
Muhammad.
Na ukifuata Muhammad unakuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo uko tayari kuwa Muislamu saa hii?
Si saa hii lakini naweza fikiria.
Mpaka lini? Nachukua kama miaka ngapi, miezi ngapi?
Hiyo labda nitafikiria tu.
Utafikiria.
Yeah.
Lakini message umeisikia.
Nimeipata.
Kwamba aliyetuma kwa ajili ya watu Nabii Muhammad. Huyo ndio mtume wako.
Ndio huyo.
Na hii ndio kitabu cha mwisho, ndio kitabu chako ambaye ni Qur'an. Sisi ni kufikisha tu, kufikiria ni juu yako. Kwa pamoja.
Tuko pamoja.
Asante. Kwa hivyo ujumbe ni kufikisha polepole kwa viumbe, kwa sababu haya ni majukumu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliitwika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya mtume kuondoka, tukaambiwa tujitwike kazi kama hii ya kufikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa Taala. Sisi kazi yetu sio kuwasilimisha waja, sisi ni kufikisha kama Allah alipotuambia ndani ya Qur'ani, wama alaina ila libalaghun mubin. Sisi kazi yetu ni kufikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa Taala, ila Allah anamuongoza amtakaye. Tuko ndani ya Matuu, sehemu ya Ukambani huku tunaendelea kufikisha dawa katika viumbe, katika harakati zetu na programu zetu za DAWAA Mitaani. Naongozana na Sheikh wangu amiri wetu Yusuf na mwenyeji wetu ambaye ni imamu hapa katika mji wa Matuu, inshallah.